John Raphael Bocco, nyota iliyong'aa kwa muda wote na kuangaza njia za wengi waliokuwa na ndoto za kuwa mafutbola wakubwa nchini, imefifia na kuzima ndani ya wingu zito lisilotarajia kunyesha mvua katika nyakati ambazo wengi wanahitaji, si kwa hiari, lakini nyakati na umri vimeamua kwa ukatili mkubwa mno. Kiza kimekwisha na nguvu ya nyota kung'aa imetawaliwa na mwangaza hafifu wa jua. Ingalikuwa mafundisho ya imani ya Kikristo, tungeamini kufifia kwa nyota hiyo ni kuyafikia malengo, mithili ya ile nyota iliyoongoza mamajusi kuelekea Bethlehem palipozaliwa mwana wa Mungu. Hali ni tofauti kwa legend wetu wa soka John Raphael Bocco. Kufifia kwa nyota yake kunaashiria mwisho wa utawala wake ndani ya pitch bila kujali malengo yake. Historia yake pale Msimbazi ni kama kuzaliwa kwa mtoto kutoka tumboni kwa mamaye. Tulifurahia ujio wake na kuondoka kwake kunatuumiza hisia, si kwa mapenzi yetu, lakini muda umetulazimisha kumuaga kwa heri. Tuliwahi kuambiwa lililo na mwanzo halikosi tamati na hakuna marefu yaliyokosa ncha yake, na ndio maana hata reli imekomea Kigoma. Ni John Raphael Bocco, striker aliyekuwa na kila aina ya hatari mbele ya lango. Alipewa sura ya upole na moyo uliokatili kuyatekeleza majukumu yake. Katika nyakati zake kila kitu kilimpenda na kila alichokifanya uwanjani kilikuwa na hatari. Wanazi wa football waliimba jina lake kila pahala. Alihesabika kama janga ndani ya pitch kila alipotazamana na walinda lango. Kuna muda tulimtazama kama Edinson Cavani pale Paris Saint-Germain. Mwamba ni chuma kweli kweli. Ile pumzi ya moto iliyoimbwa na Ahmed Ali, yeye alipiga biti na wapinzani wakacheza, mwisho wakalokota kunyavu. Ureno walipewa Cristiano Ronaldo, Tanzania tukapewa John Raphael Bocco aliyesakata kabumbu kwa mafanikio makubwa pale Unyamani Msimbazi na hata alipokuwa na uzi wa taifa. Leo kapteni wetu historia yake ya soka iko upande wa magharibi linakozamia jua. Moyo unatamani, lakini namba za umri zinamsaliti. Hakika huu ni ukomo wa historia yake ndani ya pitch. Katika vijiwe vyetu vya kahawa hatutachoka kuyasimulia makubwa aliyofanya. Kila laheri mwanafamilia, kila laheri legend na kapteni wetu John Raphael Bocco, the great of all time. Kila nabii na wakati wake. Mimi ni Eli Mpagike.